Mtazamaji nguli wa channel ya The JoFa Media, ninayo imani uko mzima popote ambako naendelea kutazama. Naenda kualika kufuata matangazo yetu ya jira na wakati kama na hii, nikikujuza kwenye microphone leo utakuwa nami Banza Alain Taxis, na tuanze kwanza na muhtasari wa habari zenyewe. Kundi la wanamgambo wa Ngumino Twirwaneho Androide avamia vijiji vitatu huko milima ya Fizi na Mwenga, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya watulivu baada ya mapambano makali dhidi ya M23 na wazalendo huko Kishishe, Kivu Kaskazini. Na huko Beni, kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio kwa watoto wadogo yaanzishwa rasmi Alhamisi hii. Hayo na mengine mengi, ongozana nami kwenye msafara wa habari zetu. Karibu. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali, waasi wa Ngumino Twirwaneho Androide wamevamia kijiji cha Tulonge Kabenja huko milima inayoinukia tarafa la Fizi na Mwenga asubuhi ya Novemba 16 mwaka 2023. Risasi za peperushwa kwa masaa kadhaa kati ya waasi hao na kundi la wazalendo, wasema na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki, moja ya viongozi wa vijiji huko milima ya juu.
Hawa wa majangili wa mouvement terroriste Twirwaneho Android, mouvement ambao unaongozwa na Kanal Makanika, huo ni mwasi na Sematama, waliamkia asubuhi asubuhi kuja kuwatake warahia ambao wanapatikana na Turonge, wanapatikana Kabanja, wanapatikana Lulenge, na ni hapo walikutana na moto mkubwa sana wa vijana wa Biloze Bishambuke wakiwa kabisa wamesimama vizuri ili kulinda raia na mali yao, na ni hapo walianza mapambano makali mazito sana, bwana journaliste. Na hayo mapambano hatujui ni nini huyu Makanika anahitaji, na ndiyo maana kwenye hii wiki tuliwaambia kwamba Makanika ameenda leta renfort ya wa M23 na sasa hivi wamewasili, na tuliambia serikali ya kwamba ni hivyo, Makanika ameshajiandaa. Sasa nawaza matokeo ni haya. Lakini kwa bahati mbaya alikuja kutembelea kwenye wavijana ambao wako imara, wavijana ambao hawawezi kubali hata kuacha senti moja ya udongo wao, vijana ambao walijitolea kwa hali na mali, ambao walikubali ya kwamba damu yao itamwangika nchini Kongo ili Kongo ipate amani. Ni vijana wazalendo ambao hawawezi kubabaika wala kuyumbayumba. Nafikiri ya kwamba walichapo hadi mpaka wakachanganyikiwa, na hivi hali mapambano ni mapambano, bwana journalist.
Tulipomuuliza kuhusu chanzo cha vita kwenye maeneo hayo, naye kaongeza.
Kinacholeta chuki ndani ya makabila, ndani ya watu na hawa, mimi ninasema ya kwamba ni kutokuelewana na kutokujitambua. Lakini kama hii chuki imekuja kupanda kiwango, ni kwa sababu ya vita ambavyo Kongo ilipata. Ni uvamizi wa nchi ya Rwanda na nchi zingine kama vile Uganda na zingine ambazo zilivamia nchi yetu ya Kongo tangu nonansisi na ikapandisha chuki. Ikumbukwe ya kwamba Rwanda kulipitikana mauaji ya ukabila, kukawa chuki kubwa. Hata Burundi kulipitikana mauaji, kukawa chuki kubwa, na sasa hivi na sisi Kongo waliileta kuja kuipanda huku Kongo, na ndiyo maana unakuta kabila kwa kabila wanafarakana, na ndiyo maana unakuta matatizo yanaendelea kupanda. Lakini tuseme ya kwamba sisi Wakongomani tangu zamani tulikuwa tunaishi kwa umoja, tangu zamani hapakukua matatizo au kukogotana kati ya kabila na hili na hili. Maana kwa kipindi kile Mobutu alikuwa ameyamaliza kabisa na akisema ya kwamba Mkongomani ana haki ya kuishi sehemu ile yoyote, na Mkongomani yupo huru kutembea Kongo nzima, na tulikuwa na amani ya kutosha, tulikuwa na amani ya kudumu. Lakini walioleta vurugu ni hawa Wanyarwanda ambao walileta vurugu wakiambatana na hawa Waswandiza Wanyamulenge, ndio walikuja kupanda chuki humu nchini Kongo. Lakini dunia nzima Huwa inakataa mambo ya chuki, hata sheria za kimataifa huwa zinakataa mambo ya chuki.
Naam, alikuwa ni Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjuki. Tukijielekeza kwa Kivu Kaskazini ni kwamba hali ya watulivu uko Bambo, Kishishe, Kibirizi, Nyanzale baada ya mapambano makali kati ya waasi wa M23 na Wazalendo iliyotokea Jumatatu na Jumanne kufuatia kumilikiwa kwa Kishishe kwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda, akamilisha mmoja wa wakahaji wa maeneo hayo.
Nyanzale huko kimya, FARDC iko na wazalendo iko Nyanzale, huko Kibirizi, wako Kirima, biko voilà, kuna kwa kimya depuis kuko kalmizi masiku kwanza. Kishishe M23 ingali pale, ilishika pale, iko pale mpaka sasa, lakini wako pale, wanajua gisi wanakuwa pale, lakini wako na washiwashi ya bandi, wanajua wakati ni wakati wanaposha pata pale frappe. Ile hali ya ukimya si ukimya kama kawaida, ni ukimya ya ubaya sana, pani watu wanaangaliana kama wanaangaliana ya kiadui tu. Ni kuzani wakati ni wakati tasikia vita inaripotiwa hapo inaripuka, alafu population raia wanapaswa kuwa na tunapokuwa seulement wasipanique mais wakuwe vigilant, parce que wakati ni wakati mambo yataharibika. Hatuwezi kuacha M23 ikuwe pale, si unajua ile M23 hizi ishi pale kusema inakuwa pale imekamata pale ikuwe pale, hapana. Wakati ni wakati M23 itapigwa pale na haitakuwa na bahati.
Asante sana. Wenda ujumbe kwa
Sio ukimya wa kawaida, hiyo sio ukimya wa kawaida, ni ukimya ambao unapaswa kutokea ndani mabaya. Na hapana, M23 haiwezi kuikala fazi na waiache fazi ifanye mabaya. Kwani nia ya M23 ni kwa kuenda kukamata hiyo ambayo tunaita Sonikivu. Sonikivu ni maeneo ambayo wanatosha dhahabu. Ni societe kabambi inakuwa hapo kwa kilomita chache na Kishishe. Ni nia ya M23 kwa kuenda kuiba hiyo mali ya Kongo kuibeba Rwanda. Na ndio maana niko napenda iende huku. Na wazalendo wamekaa hapo. Hapa hawataweza hapa hata wafanye nini.
Ni vema nikujuze kwamba licha ya ukimya, raia wengi bado kurudi kwenye makazi yao huku wakihofia huenda ukimya huu si wa wema. Hacha tumalizie na habari toka huko Beni mkoani Kivu Kaskazini ambako kumeanzishwa Alhamisi hii kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio kwa watoto wenye umri wa miaka ya kuzaliwa hadi miaka 5 huko Beni mkoani Kivu Kaskazini. Kampeni hiyo ni ya ziada kwa chanjo iliyofanyika mwezi Juni mwaka huu. Maelezo ya ziada naye mwenzetu Molelwa Msekedide toka Beni.
Alhamisi hii ya tarehe Novemba 16 kulianzishwa katika maeneo ya mtaa wa afya wa Beni kampeni ya chanjo ya pili dhidi ya magonjwa ya vunja vunja yanayojulikana kama vile polio, magonjwa yanayoweza kuwaacha watoto kwa walemavu katika maisha yao yote endapo wataweza kupatwa na magonjwa yenyewe. Kampeni hiyo ambayo ilianza Beni Alhamisi ya tarehe Novemba 16 ilikuwa tayari imezinduliwa rasmi sehemu kadhaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwenye mkoa wa Kivu ya Kaskazini, lakini kwenye mtaa wa afya wa Beni tafrija za uzinduzi rasmi hazikufanyika, ikisubiriwa mamlaka mjini Goma ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kutoa neno ambalo hadi tulipoingia studioni gavana alikuwa bado kulitoa, licha ya kuwa idhini ya kupana chanjo hilo bila uzinduzi rasmi ilikuwa imetolewa. Kwenye mtaa wa afya wa Beni ni watoto 100,000 wenye umri wa tangu miaka ya kuzaliwa hadi miaka 5 au miezi 59 ya kuzaliwa ndiyo idadi ya wanaosubiriwa kwa chanjo hiyo. Wahuduma wa afya wanapita mlango kwa mlango kuwafata watoto manyumbani, huku wazazi wakitolewa mwito wa kuwapokea wahuduma bila shida yoyote wala vipingamizi. Lazima tukumbushie hapa kuwa chanjo inayotolewa leo ni ya awamu ya pili ambayo ni ziada ya ile iliyotolewa mwezi Juni mwaka huu wa 2023. Mimi ni Molelwa Msekedide wa The JoFa Media.
Na mfuatiliaji nguli wa chaneli yetu hii, na ni kupitia ripoti ya mwandishi wetu toka maeneo ya Beni ndipo tunakunja mkeka wetu kunako matangazo ya Jira na Wakati kama na huu. Kikapo cha maua kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mpaka tamati, huku nikikujuza tena aliyekuwa kwenye mic ni Mbanza Alain Taxis, hivyo nikikualika kutoa mchango wa kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii ikiwa ni The JoFa Media TV yako pendelevu.